Sio kwamba wachezaji wameniangusha, wachezaji wamepambana kadiri ya uwezo wao, tunawapongeza, mmekuwa wapambanaji mpaka tone la mwisho. Ni nani uliyemuona kwamba alikuwa mzembe? Wachezaji wote wamepambana, tunashukuru. Haikuwa riziki yetu, haikuwa bahati yetu, na ndio maana tumewapongeza USM Alger. Hongereni, nendeni mkapambane, mkawe familia bora katika michuano hii. Miongoni mwa watu ambao ni mahovyo ni mashabiki wa Simba na mashabiki wa Waarabu, kwa sababu mashabiki wa Waarabu ndio watu ambao wanafanya fujo, ndio wanamchafua mpira wa kafu. Mmeona, mmekuwa mashahidi.
Ni anguko kwa Young Africans baada ya kufanya vizuri msimu uliopita kimataifa. Sasa mapema ni anguko kwa upande wenu.
Ndio maana unaona hata Simba walianguka, badala ya kwenda michuano ya klabu bingwa mwaka jana walikuwa klabu bingwa, sasa hivi wako shirikisho. Mimi nimefeli kwenda hatua ya robo, lakini nipo klabu bingwa. Hata wao hawana mwendelezo mzuri, hawana safari iliyokuwa njema, hawatafika kokote makoro hawa. Mimi nakwambia Mungu saidie, wasiende kokote hawa. Dua mbaya Simba, msiende kokote, msiende kokote ninyi, mtakwenda. Nakwambia hivi, aliyewabandika jina la Mwakarobo, hili jina litawapelekesha, hili jina litawatafuna, na laana walioifanya Benjamin Mkapa, marehemu aliyejenga uwanja huu, ataendelea kusimama nao, hawatafika kokote, kwa sababu wametia laana mara ya nne mfululizo, wanang'oa viti vya Benjamin Mkapa. Vimekufanya nini binadamu usiokuwa na fadhila? Kwa fadhila kapunda kakishata mnajuta mtaka. Wewe unataka nini?
Mchungaji kabla ya mechi alitabiri kwamba kuna timu moja.